Umewahi kufikiri kuwa mtoto wa miaka 5 anaweza akabeba ujauzito na kujifungua salama? Acha hili. Unaweza kuamini kuwa mtoto wa kike wa miezi 8 anaweza kuanza kuziona siku zake? Ni mambo magumu kuyasikia na kuamini pia, lakini niazime masikio yako kwa dakika chache tu nikusimulie juu ya binti aliyeweka rekodi ya kujifungua akiwa na umri mdogo zaidi duniani inayodumu mpaka leo. Ni Lina Medina. Alianza kuziona siku zake akiwa na miezi 8 tu na akabeba ujauzito na kujifungua akiwa na miaka 5. Usisahau kutuachia maoni yako juu ya mkasa huu wa kushangaza. Subscribe pia tuzidi kukujuza mengi. Lina Medina alikuwa ni binti wa kawaida tu kama mabinti wengine. Alizaliwa kwenye mji wa Ticrapo, mkoa wa Castrovirreyna nchini Peru. Baba yake anaitwa Tiburelo Medina na mama yake ni Victoria Loze. Lina alikuwa ni mmoja kati ya watoto 9 kwenye familia yao. Ukuaji wa binti huyo ulikuwa ni wa kushangaza sana. Dr. Edmund Escomel aliripoti katika jarida lake la matibabu la Press Medical kwa maelezo yaliyojitosheleza, akithibitisha kwamba kwa mara ya kwanza Lina Medina hedhi yake ilitokea akiwa na umri wa miezi 8 tu, tofauti na ripoti ya zamani iliyosema kuwa alikuwa akipata hedhi kwa mara ya kwanza akiwa na miaka 3. Akiwa na umri wa miaka 5 na miezi kadhaa, wazazi wake walishangaa kumuona binti yao ana uvimbe tumboni. Kwa kuwa alikuwa ni mdogo sana, basi haikuwa rahisi kutilia mashaka juu ya ujauzito. Wakaamua kumpeleka hospitali iliyoitwa Pisco, wakihisi anaweza kuwa na aina fulani ya ugonjwa, na ndipo madaktari wakapigwa na butwaa kiasi cha kukosa imani na mashine zao baada ya kugundua kuwa mtoto huyo wa miaka 5 alikuwa ni mjamzito. Wakarudia zaidi ya mara 10, lakini majibu yalikuwa ni yale yale. Minong'ono ikaanzia kwa madaktari. Sasa nani aliyemuingilia binti mdogo kama huyu? Wengine wakasema tusubiri, akiwa sawa atasema. Lakini madaktari hawa wa Pisco bado wakawa na walakini, haikutosha kuamini juu ya usahihi wa vipimo vyao. Wakiongozwa na Dr. Gerardo Lozada wakampeleka Lina katika hospitali kuu ya nchini Peru iliyoko katika mji mkuu wa nchi hiyo inayoitwa Lima, ili wataalamu wengine wathibitishe juu ya ujauzito huo. Na huko ikathibitika kuwa mtoto Lina Medina ni mjamzito. Ama kweli dunia ina mambo. Basi alipofikisha umri wa miaka 5, miezi 7 na siku 21, ndio akamaliza ubishi wa wasioamini juu ya majibu ya madaktari. Alijifungua mtoto wa kiume kwa njia ya operation. Mtoto huyo alikuwa na uzito wa ratili 6, yani ni sawasawa na gramu 2700, na alipewa jina la mkunga aliyemzalisha mama yake, Gerardo. Binti huyo alitoka hospitali na mwanawe wakiwa na afya nzuri baada ya siku chache. Kwa sababu ni jambo lisilo la kawaida, madaktari walijaribu kufanya tafiti za kila aina. Baada ya research, iligundulika kuwa Lina alikuwa na tatizo la hormone disorder, na madaktari walitaka akae hospitalini kwa uchunguzi zaidi wa kisayansi, lakini familia yake ilikataa. Swali lilibakia miongoni mwa madaktari: je, baba wa mtoto ni nani? Na hata baada ya binti huyo kujifungua na madaktari Wakamuuliza habari juu ya baba wa mtoto, lakini jitihada zao ziligonga mwamba, maana Lina hakuwa tayari kuzungumza lolote. Walihusika wanasaikolojia, wataalamu mbalimbali na wachunguzi pia, lakini binti huyo kila alipoulizwa juu ya aliyempa ujauzito hakutoa majibu. Basi polisi wakajiongeza, wakamkamata baba yake mzazi kwa tuhuma za kumpa ujauzito mtoto huyo, lakini haikuchukua muda aliachiwa kwa kukosekana ushahidi wa kumtia hatiani. Wazazi wa Lina Medina wakamchukua mtoto wao na kumlea yeye na mwanae pamoja na mdogo wake. Mtoto wa Lina Medina alilelewa kama mdogo wake na hata alikuwa akiwa hajui kuwa Lina ni mama yake, ila aliamini kuwa Lina Medina ni dada yake na alimuita hivyo mpaka alipotimiza umri wa miaka 10 ndio aligundua kuwa Lina ni mama yake mzazi. Lina baadaye aliolewa na Bwana Raul Jurado, ambapo walikuwa wakiishi katika mtaa uitwao Chicago Chico mjini Lima. Alijifungua mtoto wake wa pili akiwa na miaka 33 baada ya kuzaa mtoto wake wa kwanza alipokuwa na umri wa miaka 5. Gerardo alikuzwa akakua na hatimaye mwaka 1979 Bwana Gerardo alifariki dunia akiwa na miaka 40 kwa matatizo yaliyojulikana kitaalam kwa jina la bone marrow. Tangu kuzaliwa mpaka kufariki, lakini shughuli ya kuupata ukweli juu ya nani baba wa Gerardo ilikuwa ni ngumu zaidi ya kumlazimisha punda kunywa maji, maana Lina Medina hakuwahi kuhojiwa na wanahabari tangu utotoni mpaka uzeeni. Kwa mara ya mwisho Lina Medina alifuatwa na waandishi wa habari wa shirika la habari la Uingereza la Reuters hapo mwaka 2002 kwa ajili ya mahojiano, lakini alikataa kata kata. Katika miaka ya hivi karibuni, nyumba anayoishi na mumewe ilivunjwa kwa ajili ya utanuzi wa barabara, ambapo Lina Medina kwa mara ya kwanza akaonekana katika television akilalamikia kulipwa fidia ndogo ya nyumba yao. Pia Lina Medina kwa mara ya kwanza akalalamikia fidia aliyoahidiwa na serikali kutokana na kujifungua akiwa na umri mdogo, ambayo hajapewa mpaka leo. Najua mpaka sasa unaweza kuwa unajiuliza, inawezekanaje binti wa miezi 8 akaanza kuziona siku zake? Na ni kivipi mtoto wa miaka 5 akabeba ujauzito na kujifungua? Sasa ukweli ni kwamba baada ya Lina Medina kufikishwa katika hospitali ya mji wa Lima na kufanyiwa uchunguzi zaidi wa kitaalamu, madaktari waligundua kuwa binti huyo alizaliwa na hali isiyokuwa ya kawaida ya kukua kwa viungo vya uzazi katika umri mdogo, ambayo kitaalamu inajulikana kama precious puberty. Kwa ufupi, hali ya precious puberty humfanya msichana kuvunja ungo mapema na kupata mzunguko wa damu ya hedhi katika umri mdogo kuliko hali ya kawaida. Kitaalam, katika hali ya kawaida msichana huvunja ungo akiwa na wastani wa kati ya miaka 10 hadi 11. Uchunguzi uliofanywa na madaktari wa binti huyo ulibaini kuwa alivunja ungo na kupata mzunguko wa damu ya hedhi akiwa na umri wa miezi 8 tu, na alichuchua maziwa akiwa na miaka 4. Akiwa na miaka 5 tayari viungo vya uzazi vya binti huyo vilikuwa tayari kupokea na kulea mimba. Fumbo lililobaki ni je, baba wa mtoto huyo ni nani?
Kwa vile tukio hilo si la kawaida, kulijengeka dhana katika jamii ya taifa la Peru kwamba binti huyo alibakwa na kupata mimba hiyo. Hata hivyo, kwa mujibu wa mapitio ya kesi yaliyofanywa mwaka 1955, ilionekana makabila mengi ya Wahindi wekundu wanaoishi sehemu za vijijini huko nchini Peru na Marekani ya Kusini kwa ujumla yana sherehe nyingi za jadi ambazo hatimaye hutoa fursa ya ubakaji kwa wasichana na wanawake, hatimaye kusababisha ujauzito usiotarajiwa. Na hiyo ndiyo historia ya binti aliyeweka rekodi ya kushangaza zaidi duniani ya kujifungua akiwa na umri mdogo sana, umri wa miaka 5, rekodi ambayo haijavunjwa mpaka leo hii. Kwa niaba ya CEO DJLTZ, mimi ni mwandishi na msimulizi Charles Kaswaga. Ukipenda unaweza kuniita Charles Mtu Safi. Tafadhali subscribe, like, share na comment pia. We love you.